Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele.
Naibu Kansela Robert Habeck amesema kuwa serikali bado inaweza kuendelea kufanya kazi hata baada ya Kansela Olaf Scholz kumfuta kazi waziri wake wa fedha Christian Lindner wa chama cha sera za kibiashara cha FDP. Muunganiko tawala wa Ujerumani ulisambaratika baada ya miaka mingi ya misuguano kufikia kilele chake kuhusiana na sera za kiuchumi na bajeti katika taifa hilo kubwa kabisa la kiuchumi barani Ulaya. Haya yalijiri muda mfupi tu baada ya Donald Trump kushinda uchaguzi wa rais wa Marekani. Scholz wa chama cha siasa za wastani cha mrengo wa kushoto cha Social Democratic SDP amesema yeye na chama cha Kijani walitaka kuondoa ukomo wa serikali kukopa ili kuongeza msaada wake kwa Ukraine na kuwa uchumi unayoyumba, kitu ambacho waziri wake wa fedha wa chama cha Free Democratic FDP kinachoegemea sera za kibiashara Lindner alikipinga. Mara nyingi waziri Lindner amezuia kupitishwa sheria za njia isiyofaa. Mara nyingi amejihusisha na mbinu za kipuuzi za siasa za vyama. Mara nyingi sana amevunja uaminifu wangu. Hata wakati mmoja alijiondoa kwenye makubaliano ya bajeti wakati tulikuwa tayari tumekubaliana baada ya mazungumzo marefu. Kazi muhimu ya serikali haiwezi kufanyika kwa njia hii, alisema Scholz. Kansela Scholz amesema bado anapanga kupitisha miswada hiyo kabla ya kuandaa kura ya imani na serikali Januari 15 mwaka ujao, ambayo kuna uwezekano atashindwa na hivyo kuitisha uchaguzi mpya ifikapo mwishoni mwa Machi. Scholz alitangaza kuwa atamuomba kiongozi wa kundi kubwa kabisa la upinzani bungeni Friedrich Merz kutoka chama cha siasa za wastani za mrengo wa kulia Christian Democratic Union CDU kujadili mbinu za kuimarisha uchumi na ulinzi kupitisha miswada muhimu bungeni. Lakini Merz amekanusha vikali mpango wa Scholz akisema hakuna muda wa kupoteza. Hakuna sababu kabisa ya kusubiri hadi Januari mwakani. Muungano huo hauna tena wingi wa viti katika Bundestag. Hivyo ni lazima tumuombe kansela kwa uamuzi wa pamoja wa kundi la CDU na CSU katika Bundestag kuandaa kura ya imani sasa, ikiwezekana ifanyike mapema wiki ijayo. Naibu kansela Habeck ambaye pia ni waziri wa uchumi amewaomba raia kuwa na imani na demokrasia ya nchi licha ya mgogoro unaoendelea wa kisiasa. Wanasiasa kadhaa wa upinzani wamemtaka Scholz kuandaa haraka kura ya imani na serikali badala ya kusubiri hadi katikati ya Januari kama anavyopendekeza. Mwenyekiti wa chama cha kihifadhina cha Christian Social Union CSU Markus Söder ni miongoni mwa wanaotaka hatua ya haraka. Chama cha siasa kali za mrengo wa kulia cha AfD kimeita kusambaratika kwa muungano tawala kuwa ni ukombozi. Naye waziri wa uchukuzi Volker Wissing ameamua kujiondoa katika chama cha FDP badala ya kujiondoa katika serikali ya muungano. Uamuzi wake ulifuatia tangazo la FDP kuwa litawaondoa wanachama wake kutoka muungano tawala wa Scholz. Wissing amesema leo kwamba Scholz alimuomba aendelee katika wadhifa wake. Waziri wa elimu Bettina Stark-Watzinger na waziri wa sheria Marco Buschmann kutoka FDP wanatarajia kuwasilisha rasmi barua zao za kujiuzulu kwa Rais Frank Walter Steinmeier baadaye leo.